Ndugu zetu wote hapa Wanambalizi, Mheshimiwa Rais wetu ametufanyia mambo makubwa sana. Tupo hapa kwa ajili ya kutoa shukrani kwako Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, hapa Mbalizi kulikuwa na changamoto kubwa sana ya maji. Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan na Amiri Jeshi Mkuu, mara baada ya kuliona hilo, ulitoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 4 ambapo kuna mradi wa mto Shongo ambao Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa, jinsi ulivyokuwa na mapenzi makubwa na wana Mbalizi, ulikuja wewe mwenyewe hapa kuzindua mradi huo. Kupitia mradi huo wananchi wa Mbalizi wakapata kupona, changamoto ya maji haipo, imepungua kwa 90%. Mungu akubariki sana, na wananchi hawa wana shukrani nyingi sana kwako, kwa kuwa Mungu wetu ambaye hashindwi na hawai wala hachelewi anakuwa pamoja na wewe kukupa maono namna gani wananchi wana shida na changamoto ya maji. Lakini sera yako kubwa ni kumtua ndoo mama kichwani. Mwenyezi Mungu anakuongoza Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana namna ambavyo ulileta mradi huo wa maji ambao uligharimu kiasi cha shilingi bilioni 4. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi kubwa ambayo umeifanya. Umefanya kwenye halmashauri hii ya Mbalizi. Umejenga vituo vya afya 6, ambapo kwenye vituo vya afya 6 hivyo hujasahau kuweka jengo la mama na mtoto. Huduma kwa mama na mtoto inaendelea, ambapo wanawake wa mkoa wa Mbeya kwa ujumla wake, lakini wa Mbalizi, hapa ninaongelea halmashauri ya Mbalizi peke yake, Mheshimiwa wetu, Mheshimiwa Rais wetu na mgombea wa Chama cha Mapinduzi, umefanya mambo mengi makubwa. Mheshimiwa Rais wetu, bado hujaishia hapo. Kuna pesa ambazo umezitoa, pesa kwa ajili ya kata ambazo hazina vituo vya afya, ambapo kutakuwa na jengo la mama na mtoto. Umetoa fedha kwa ajili ya kata ya umetoa fedha kwa ajili ya kituo cha afya cha kata ya Isuto, lakini pia kata ya Ulenje umetoa jumla ya shilingi milioni 800 na milioni 50. Mungu akubariki sana, maana kwenye vituo vya afya hivyo hakutapungua jengo la mama na mtoto. Unawajali sana wanawake, unawajali watoto, unawajali wananchi wote wa Mbalizi, lakini wa mkoa wa Mbeya na taifa lote kwa ujumla. Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, tunakupongeza pia kwa ajili ya fedha zile za 10%, ambapo 4% ni kwa ajili ya wanawake, lakini 4% vijana, lakini 2% ni kwa ajili ya makundi ya wenye ulemavu. Tunakushukuru Mheshimiwa Rais wetu, kwenye halmashauri hii hapa ya Mbalizi umetoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 3 na milioni 500, ambapo wamekwenda kunufaika vikundi vya wanawake 97, vikundi vya vijana 83, lakini pia vikundi vya watu wenye mahitaji maalum kwa maana walemavu vikundi 9 vimenufaika. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan? Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, kwa kazi kubwa unazozifanya tunakupa kula zote za heshima. Sisi wenyewe hatuna cha kukulipa Mheshimiwa Rais, hatuna cha kukulipa. Kikubwa tunachokulipa wewe ni kukuombea dua kwa Mwenyezi Mungu akupe uzima na afya na maisha marefu, lakini kikubwa kuliko vyote tutakupa kula za heshima ambazo zitakwenda kufurika, maana pesa za kukupa sisi hatuna. Tutakupa kula za kutosha ambazo zitafurika na ambazo zitatunza heshima yetu, wananchi wa mkoa wa Mbeya, wanawake wa mkoa wa Mbeya, lakini kwa Watanzania wote kwa ujumla. Kwa hapa Mbeya, Mheshimiwa Rais wetu, tunakuheshimu sana na tunakuona wewe ni dhahabu na ni lulu ya wananchi wa mkoa wa Mbeya. Lakini yapo mengi makubwa ambayo umeyafanya, kwa sababu ninaamini sio jukwaa hili peke yake, ninakwenda kusema mambo makubwa sana uliyoyafanya, kwa sababu ndani ya mkoa wa Mbeya umeendelea kumtua ndoo mama kichwani kwa kasi ya ajabu. Mheshimiwa Rais wetu, umetoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 119 kwa ajili ya mradi wa maji wa Kiwira ambao unakwenda kutibu shida yoyote ambayo ipo kwenye mkoa wetu wa Mbeya, kwa hasa kwa Mbeya jiji. Mheshimiwa Rais wetu, mradi ule mpaka sasa una 45%. Nani kama Dr. Samia Suluhu Hassan?
Ameidhinisha pesa nyingi sana, bilioni 119 kwa ajili ya maji yote anaheshimu, kwa ajili ya kumtua ndoo mama kichwani. Wanawake oye! Dr. Samia Suluhu Hassan hoye! Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan, mambo uliyoendelea kuyafanya, naamini kupitia mambo hayo unaona vikapu vile vikapu ni ishara kwamba kula zitakuwa zinajaa na kufurika kwa ajili yako, kwa namna ambavyo umetutendea haki wananchi wa mkoa wa Mbeya. Mwenyezi Mungu akubariki sana, kila uingiapo na utokapo asikupungukie, akawe pamoja nawe. Asante sana kwa kunipa nafasi, lakini pia sisi wananchi wa mkoa wa Mbeya tukipewa kitu hatuwezi tukapokea tukiwa tumesimama, tunapiga magoti kwa shukrani kubwa. Asante sana Mheshimiwa Rais.